Inawiri kundi la faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwahubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri, kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la faidika, kwa kundi la faidika lenye mafunzo mazuri, kila pembe la tajika, kwa wema sio kwa shari, na leo
Nini sababu ya kufikia vijana wamekuwa wanapata misongo ya mawazo?
Mm.
Mabinti wanapata msongo wa mawazo. Binti miaka 10 na kijana miaka 10 na anafikia kutoa maamuzi ya kujiua kwa kuwa amekatazwa kufanya mashirikiano ya kijinsia na mwanamme au kijana fulani. Wakati ukilinganisha maisha haya na zamani, ma kabla dhalik, zamani manake ilikuwa ni jambo la aibu binti kusema nimekubali kuolewa.
Ndio. Ilikuwa ni aibu.
Naam, ile kusema kwamba kabiltu fulana, nimemkubali fulani, nimeridhia au nimempenda fulani kuolewa naye, ni jambo gumu kusema, na ni jambo la halali kusema.
Ndio. Mm. Ni halali.
Kusema vile ni halali kwamba ameposwa.
Lakini naam.
Naam, akiulizwa mwanangu, mfano fulani, binti yangu, je, umekubali kuposa fulani au umekubali kuolewa naye? Ni halali kusema kwamba nimekubali.
Mm. Mm.
Lakini kwa tabia maumbile na ile imani iliyokuwepo katika maumbile ya watu na akhlaq zilizomo, ilikuwa moyo wa mtu haukubali kusema kwamba baba nimekubali.
Mm.
Bali hata mtoto wa kiume pia alikuwa akiambiwa kuoa anahisi jambo zito kwanza, mpaka wanamsema wazazi, bwana ushafikia umri tena sasa hivi twende zetu, wanamchukua kumpeleka kwenda kuoa.
Mm.
Lakini leo linganisha baina ya hali mbili hizi, mashariki na magharibi, maki mbali kabisa pakutani katika maisha.
Iko tofauti. Mm.
Sasa yote haya yamekuja kwa sababu ya kuwepo mambo mbalimbali ambayo yanapelekea kupatikana hiyo sifa ya kuwa na msongo wa mawazo.
Mm.
Mmoja katika sababu hizo,
Naam.
kwa sababu msongo wa mawazo maana ni mkusanyiko wa fikra nyingi, tarakumul afkar, ni mrundikano wa fikra zilizoingiliana zikajazana katika akili ya mtu, ikafikia hatua kwamba hajui afikirie vipi wala hajui achukue hatua gani katika yale ambayo yanamjia katika fikra zake.
Mm. Mm. Mm.
Huu ndo msongo wa mawazo unapokuwa.
Unakuta Sheikh Shabani kwamba mtu anatembea barabarani basi unamkuta anasema hivi, anarusha mikono kumbe hata hayupo.
Taban hayupo, anaweza mtu ana swali hata habari hana, yumo tu katika swala kaka, kama vile manake picha imebandikwa pahala hivi, lakini si mtu binadamu kamili.
Mm. Mm. Sheikh Shabani utakuta mtu katika swala anakosa hata zile rakaa, hata hajui kasha kwenda ngapi.
Taban,
Unamkuta 7 8 kisha wakati wa alasiri pengine adhuhuri.
subhanallah, subhanallah, mtihani mzito. Sasa haya mambo yanatokezea kwa sababu ya kuwepo mambo mbalimbali.
Naam.
Moja katika sababu za kuwepo hii tabia ya kuwa na msongo wa mawazo, rufaqau sui, kupata au kuwa na marafiki waovu.
Mm. Mm.
Siku zote rafiki mbaya basi huwa hashauri isipokuwa yale mabaya.
Mabaya mabaya kweli.
Naam, kwa sababu yeye mwenyewe ni muovu, na siku zote muovu haongozi katika wema, lakini mwema vile vile akiwa ni mwema kweli, basi pia haongozi katika maovu.
Mm. Kabisa.
Ewa, kwamba muovu haongozi katika mema na mwema haongozi katika maovu.
Naam.
Hiyo ndio asili ilivyo.
Naam.
Lakini kutokana na ile fasadu alqulubi, kuharibika kwa nyoyo, make kuchafuka kwa zile nafsi za binadamu, sasa hivi imefikia hatua hata wale ambao inaonekana kuwa ni wema, hatusemi kuwa ni wema kwa sababu ndani ya moyo anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dhahiri yao kwamba huonekana kuwa ni wema, mpaka wao sasa imekuwa baadhi ya wakati yanawasibu yaliyokuwa yanaashiria wazi kwamba hawa kumbe ule wema uko dhahiri tu, lakini dakhil batin, ndani hauko vile.
Mm. Mm. Ndio. Kabisa. Mm. Mm. Naam.
Vipi nafikia hatua mwalimu anaweza kulawiti wanafunzi
Mm.
au akawafanyia udhalilishaji katika maumbile kana kwamba wao ni wake zake? Vipi nafikia hatua hiyo? Ya maana huyu kaanza kuharibika fikra zake mwenyewe binafsi yake.
Mm.
Kisha baada ya hapo ataa shahwat nafsihi, akayatii na kuyafuata yale matamanio ya nafsi yake, kwamba nafsi natamani jambo, basi naona kwamba hivyo ndivyo ilivyo, fanya tu, utatubia tu, muda bado ungalipo tu wewe, usiwe na hofu, Allah atakulinda mara moja tu, hii si mara nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo shetani anampa ule muhula, maki kama muda wa kufanya yale ambayo anataka kuyafanya, mpaka akafikia tu akasahau kana kwamba hatofikwa na mauti.
Mm. Mm.
Kwa hivyo rufaqau sui ni jambo baya sana.
Na tukisema marafiki hapa hatuzungumzi binadamu peke yao tu, bali kad yakunu al-insanu rafiqan lishaitan, anaweza kuwa mwanadamu lakini rafiki wa shetani.
Naam. Mm.
Binadamu kimaumbile, akili, fikra, mwili na kila kitu, lakini katika nafsi yake pamejaa na shetani ndani yake.
Mm.
Ukiangalia moja katika hayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, kwamba yeyote ambaye atadhofika na kuwa mbali au mchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hana dhikri, hana ibada, hana zile nyoradi maalum za kuleta kwa wakati wake maalum, hana ibada, hana usafi wa moyo, basi mtu huyo nuqayyidhu lahu shaytanan, tunampambanisha yeye na shetani, fahuwa lahu qarin, basi yeye shetani huyo anakuwa kwa huyu binadamu ni kipenzi, rafiki ambaye muda wote yuko naye, qarin.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu qarin maana ni rafiki ambaye kila mara unakuwa naye, anaitwa qarin.
Naam.
Sasa ikishakuwa tayari huyu kama rafiki yake mkuu ni shetani, kwa maana hiyo shetani yule hatompa fikra njema kwamba sasa hivi acha hivi, fanya ibada, bali itamwambia kwamba acha ibada, fanya yale.
Naam.
Na ndio maana tukaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuombe sana kwa Mola subhanahu wa ta'ala atujalie au atupe kinga, atuhifadhi, atulinde kutokana na ule wasiwasi wa shetani.
Mm.
Na ikashushwa sura maalum kwa jambo hili, Suratu Nas.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sasa hii ni sura ndogo kwa maumbile yake yanaonekana kimaandishi, lakini ni kubwa na nzito mno kimaana.
Mm. Kimana maana.
Naam, na ule muhtawa wake, yale yaliyomo ndani yake ni makubwa sana.
Naam. Mm.
Na ndio maana tukatajiwa mwanzo kabisa kwamba tuombe kinga. Sema kwamba a'udhu, najikinga, natafuta kinga, naomba kinga, birabbin nasi, kwa Mola mlezi wa watu. Rabbi, maana ndio bwana wa kila kitu.
Mm.
Na si hivyo tu, qul birabbin nas, malikin nas, mfalme wa watu.
Mm.
Maana kwamba lazima uombe kinga kwa aliyekuwa madhubuti mno.
Mm.
Sasa leo natafuta, mtu atafuta kinga kwa shekhe mtaani, kwa shekhe bwana, tafutie kinga bwana. Sawa, kinga utatafutiwa, lakini lazima kinga uianzie mwenyewe.
Uanze mwenyewe.
Lakini shekhe alikuandikia tu kwamba akakuandikia aya basi kwamba hii chukua weka mfukoni, hii chukua pengine ivae, hii chukua tia kwenye glasi kunywa.
Mm.
Tayib. Lakini je, kunywa ile sura ya Qur'an ndio kinga tayari?
Mm.
Au kwamba kinga kwanza wewe mwenyewe nafsi yako
Yaani wewe mwenyewe nafsi yako kwanza.
kwanza lazima.
Naam.
Na ndio maana tukaambiwa kwamba tuseme kwamba a'udhu birabbin nas. Sio mtu aseme kumwambia mwingine kwamba uidhuka, ila akiwa mtoto mdogo mathalan, sawa. Hasa mtu anaishi maisha yake yote dhikri hana, ibada za kuokota okota vile vile za kuungaunga, muda wa kupata faragha kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala hana.
Mm.
Muda wote yeye kaweka urafiki wake ni katika mitandao ya kijamii, tena kuangalia ile kuwa hayafai. Akiangalia kuwa nafaa taban haharamishiwi kufanya vile, anatazama yaliyokuwa hayafai.
Mm.
Kwa maana hiyo muda wote anaweka shetani kwa ni rafiki.
Sheikh Shabani, kuna baadhi ya watu ambao saa zote wao wako na mitandao, kuna simu muda wote.
Naam. Taban usiku mchana wamo vile.
Mm.
Watu wako online masaa 8, masaa 10 usiku, pengine baadhi yao mpaka 9 usiku, 10 usiku yumo bado hajalala.
Yumo hajalala.
Yumo.
Mm.
Alafu mtu namna ile sasa mtihani uliopo, kwa sababu ndio rafiki yake, fahuwa lahu qarin, shetani ndio qarini wake, rafiki yake mkuu.
Mm.
Rubbama yasharu wa huwa ala wasaili tawasul ijtimai, anaweza kukesha katika masuala ya mitandao, katazama hili, katazama kile, kasikiliza kile, lakini mwisho yote sasa ikifika time kwamba alfajiri hiyo inakaribia, pale inakuja sasa fikra, au basi alfajiri inakaribia, bora nipumzike sasa, bora nilale.
Ndio. Naam.
Kwa kuwa nini? Imekaribia sala, imekaribia alfajiri yani.
Imekaribia sala. Mm.
Kwa hivyo anakimbia kusali alfajiri, na bora sasa ule muda alitumia wote ule masaa ya usiku yote, sasa anafunga sasa hiyo kwa kuwa sala imekaribia.
Ndio. Mm.
Na akilala hapo tena ndiyo hamki, kwa sababu fa inna shaitana bala fi udhuni, shetani anamtia haja ndogo, anamkojolea katika masikio yake, anamziba samaki, sasa usitoke wewe.
Mm.
Anamtia usingizi mzito.
Anamtia usingizi mzito, urqud, lala.
Mm.
Kwa hivyo anamgandamiza pale, mtu apata mandoto ya ajabu ajabu, anatazama mambo ambayo hajui katika maisha yake toka pahala gani, kwa sababu amekwenda katika misingi iliyokuwa inampeleka kwamba rafiki yake awe ndio yule.
Yaani kushakucha jamani, yeye hayupo.
Hayupo, analala kuliko punda baada ya hapo.
Mm.
Maana punda akichoka anaweza kulala sana, lakini yeye analala kuliko yule punda aliyochoka mizigo.
Allahu Akbar.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe binafsi yake, fahuwa kamathali alhimari, yeye mwenyewe kisha kuwa ni kama vile mfano wa punda, kwa sababu hajui thamani ya uhai wake, hajui thamani ya ujana wake, hajui thamani ya maisha yake, hajui chochote.
Ndio. Hajui ile thamani.
Kwa hivyo yeye na punda kwa sawa sawa, tofauti ni maumbile yale juu, kwamba huyu miguu minne, yule miguu miwili, huyu ana mkia, yeye hana mkia, basi.
Mm. Yeye hana mkia.
Lakini kiakili na maarifa imekuwa yeye na punda wako sawa sawa, bora punda kuliko yeye.
Wako sawa, au inawezekana bora punda yule kuliko mtihani mkubwa.
Naam. Sasa haya yote yanapelekea kuleta hizo stress na mengineyo. Katika hayo ni katika hayo mitandao, mambo ya mitandao, kwa mnakuta kijana anamiliki simu kubwa imejaa manake data za kutosha au data ya kutosha, anatazama vitu mbalimbali masaa mengi, kisha anayoangalia yote yale, hana usimamizi maalum.
Ndio. Mm. Mm.
Faqada ar-raqabata adh-dhatiya wa qabla dhalika nasiya ar-raqabata al-ilahiyya. Kwanza kabisa amekosa ule ulinzi, uangalizi wa nafsi yake mwenyewe. Maana nafsi yake mwenyewe pia hajui kujilinda, hajui kujisimamia.
Mm.
Na kabla ya hapo pia kwamba nasiya ar-raqabata al-ilahiyya, amesahau na ule uangalizi wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anamuona.
Mm. Mm.
Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, haoni, hafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona katika anayofanya?
Mm.
Sasa amejisahau yeye mwenyewe kujisimamia nafsi yake, na kisha kamsahau Mola wake kwamba katika haya yote anayofanya usiku kucha haya, sawa watu hawamuoni, la tarahu al-absaru absarul khalqi walakin rabbul khalqi yara, macho ya watu hayamuoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu yake anamuona katika yote anayoyafanya, kwa siri yake na katika dhahiri yake.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Naam.
Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, anajua yaliyodhihirika na yaliyokuwa yamejificha, yote anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo katika hali kama hiyo anakuwa ameshajisahau katika misingi hiyo, kamsahau Mola wake, nasullaha fanasiyahum, Mwenyezi Mungu pia anamwacha kama alivyo, hamna bahishi, anamwacha kama alivyo.
Mm. Mm.
Ikitokezea kwa huruma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kumletea sehemu katika ukumbusho, kama kumnabahisha huyu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana njia mbalimbali za kumnabahisha mja.
Mm. Naam. Ndio. Mm.
Mojawapo anaweza kumletea mtihani. Sasa ikiwa ana akili angalau ya kufahamu kwamba huu ni mtihani ili nirudi katika njia sahihi, angalau atafahamu.
Mm.
Mfano, amekaa pahala katika pengine chochoro hivi usiku, anatazama iliyokuwa haifai kutazamwa usiku muda mrefu, kashughulikia yale.
Naam. Mm. Mm.
Mara Allah Subhanahu wa Ta'ala anakadiria kwa kadari yake, anapita mwizi, anachukua simu kiganjani mwake, kaikwapua simu kaondoka nayo mbio, hakumpata.
Mm. Hakumpata, naam.
Sasa hapo akijua, akizingatia, ataona kwamba lo, subhanallah, huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Simu ilikuwa ni neema kwangu, nimetumia katika njia ile kwa si sahihi. Kwa hivyo la kufanya nirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atubu kutokana na matumizi mabaya ya simu, na pia awatake radhi wale ambao kawachafua katika mitandao ya kijamii, na pia afute yaliyokuwa machafu yote katika simu yake, makarudi katika ile tariqi mustaqim, njia iliyokuwa imenyoka sawa sawa.
Mm.
Akifanya hayo, basi Allah humjalia yenye kheri zaidi baada ya hapo.
Naam.
Lakini wengi wao wakishafikia kama pale wana kwamba huu ni mtihani tu wa kawaida, manake binadamu ndo walivyo, tamaa tu hivyo na nini, na kwa bora wanakatafute sasa sehemu ya kutafuta kupiga ramli ili amjue mwizi wake nani.
Mm. No.
Anaingia katika shirki nyingine kule.
Mm.
Ya mwanzo ni katika masala maasi, maki waasi, dhambi kubwa hizi si jambo dogo.
Naam.
Anatafuta sasa njia ya kufanya shirki sasa, kupiga ramli kutafuta mwizi wake nani,
Mm. Yaani jambo jingine kubwa zaidi.
kubwa zaidi. Na huenda pengine akipata simu nyingine atafanya kulikoni yale ya mwanzo, kwa sababu anafidia muda mrefu, alikuwa na hamu nayo muda mrefu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo akipata siku hiyo itamkoma.
Mm.
Ilikuwa atumie masaa 3, atumie masaa 6, 8 au zaidi hapo, kwa kuwa nafidia muda uliopotea muda mrefu.
Mm.
Anasahau kupoteza kwake muda aliopewa katika uhai wake, wakati ambapo ilitakiwa afanye ibada akafanya maovu, ule muda haukumbuki kuulipa.
Mm.
Kwa maana siku ya Kiyama wataitwa watu na kuhesabiwa katika kila muda uliopita katika uhai wao.
Mm.
Wayakunu alaihim tiratan yawm alqiyama kama jaa fi hadithi sahih, na itakuwa kwao ni hasara na majuto makubwa mno kupoteza muda wao.
Naam.
Wakasema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh, kwamba neema mbili wamekosa faida nazo wengi mno katika watu.
Mm.
Neema hizo mbili ni neema ya kuwa na siha, make afya, afya njema, na pia kukosa faragha.
Naam.
Na simu pia zinapoteza mpaka afya.
Mm.
Afya mtu inapotea kwa simu hizi.
Kwa simu hizi. Mm.
Na nimesikia makala ndani ya wiki hii, makala ya kitaalamu, wataalamu wa kiafya au watafiti tuseme kwa lugha nyingine, researchers hao wanasema kwamba wamegundua kwamba
Mm. Naam. Mm.
yani matumizi makubwa yaliyopita kiwango, matumizi ya simu yaliyopita kiwango yanaleta athar katika ukuaji wa ubongo wa binadamu
Ya simu. Mm. Mm.
na kuleta athar sawa sawa na madawa ya kulevya.
Mm.
Maana anatumia madawa ya kulevya yale makoken, madawa gani yale, yani ule ulevi wa kutumia mikhadirat, naam.
Ulevi ule. Mm.
Basi zile athari za maumbile ya ubongo
Mm.
yanapatikana pia katika matumizi ya muda mrefu pita kiwango katika simu za mikononi.
Mm.
Makala nimesikia juzi juzi hapa ndani ya wiki hii, nimesikia kitaalamu, na mimi pia nitaendelea kufanya vile vile utafiti zaidi nipate kukusanya ya maneno yote ya kiutaalamu.
Ndio, ndio. Naam. Ili kuweza kupata uhakika zaidi.
Aya, kwa sababu ilikuwa ni kitu maana taarifa rasmi na kimethibitishwa kiafya na wahusika katika shirika la afya ulimwenguni.
Mm.
Watafiti wanathibitisha namna hiyo.
Mm.
Lakini si hayo tu, yanaingia mpaka masala mengine ambayo inakuja kuunganika na haya stress za masuala yale msongo wa mawazo, kwa sababu baadhi ya marafiki wabaya sasa, akishamuona mwenzake pengine na mawazo, hana raha, hana furaha, anamshauri pengine, bwana, ukiwa na mawazo bwana, wewe tafuta sigara tu bwana, kipiga pafu mbili tu wewe basi wewe ushaondosha kila kitu bwana.
Ndio. Mm. Msongo wa mawazo. Mm. Mm. Ushaondosha kile kitu.
Kila kitu unaanza upya. Kama ni flash manake ya memory hivi ushafuta kila kitu, unaanza upya, usha format.
Iko empty.
Hewa, unaanza upya tena.
Mm. Ndio.
Sasa unakuta vijana wengi wameathirika na hayo.
Mm.
Akiwa na mawazo hivi mnyonge mnyonge kadhaa, bora tafuta sigara avute.
Mm.
Na baadhi yao hupita zaidi ya hapo, ikafikia hatua bora atafute pombe anywe.
Mm. No. Haya.
Ndio utakuta vijana wengi ni walevi hivi sasa.
Mm.
Kumbuka kiongozi mmoja, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, alikwenda kutembea pahala, alipata taarifa kuna sehemu panapigwa disco usiku saa 8 za usiku.
Saa 8 za usiku.
Naam. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, alikwenda hapa Unguja manake.
Ndio.
Kaenda kutembea, si kuvamia, yani kuingia bila kutoa taarifa kwamba maki ile ukaguzi wa kushtukiza.
Wa kushtukiza eh.
Kukuta pale panapigwa disco pale usiku saa 8 za usiku, maki 8 kasoro kidogo ilikuwa.
Ndio. Mm.
Na juu ya hayo katika waliokuwemo mule pia, maki mchanganyiko wa watu chungu mzima katika maadili ambayo hayako sahihi kimavazi na mengineyo.
Kike kiume pengine huko.
Naam, kike kiume. Naam, ndivyo ilivyo sasa.
Ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Mm.
Lilomhusisha zaidi ni kwamba kuna kijana mdogo, manake miaka 15 kama sikusahau takriban, wa kiume, ni mwanafunzi wa skuli, yumo anaserebuka katika disco, kumbe disco.
Mm. Naam. Mm. Allahu Akbar.
Shangapi anakwenda skuli, shangapi wasaidie wazee wake mambo yao kimaisha na mengineyo.
Mm.
Kwa hivyo haya yote yanapelekea kuharibikiwa mwisho yote. Kwa hivyo ikiwa mtu ana mawazo yoyote, ana fikra yoyote, basi arudi kwa watu wenye ilmu, arudi kwa watu wenye hikma, arudi kwa watu waliompita kiumri na ujuzi katika masala ya maisha.
Ndio.
Si lazima awe shekhe tu, anaweza kuwa ni mtu ambaye hakusoma sana dini, lakini kwamba amejaliwa hekima ya kumshauri mtu kwamba kijana, katika hili usifanye hivi.
Mm. Naam. Kabisa. Mm.
Kama iliyotokezea ndani ya wiki hii, kijana kajiua pahala, kajinyonga kijana.
Mm. Mm. Wiki hii.
Naam, nafikiri kwa Pemba kama sikusahau.
Ya Pemba ile Pemba.
Naam, kajinyonga kijana.
Mm.
Na siku hiyo kasali alfajiri na mzee wake.
Hala.
Fikiria, kijana anaswali huyu, kaswali alfajiri kisha anajiua siku hiyo, inakuwaje?
Mm.
Yaani ukilinganisha baina kuwepo ibada ya swala na tukio la kujinyonga, maana huyu kijana alikuwa si mlevi, atakuwa ni mtu ambaye bila shaka ni mtu katulia katika mazingira ya kawaida, lakini inafikia vipi katoka katika sala baada ya masaa au muda kadhaa hivi Anaamua kujinyonga.
Mm. Imetulia. Naam.
Kuna kitu gani kimeingia?
Anaamua kujinyonga. Naam.
Kipi kimeingia pale?
Mm.
Kwa katika haya pia natoa tambihi kubwa sana kwa sisi wazazi, sisi walezi, sisi walimu, sisi maana pengine viongozi katika tabaka mbalimbali au usimamizi mbalimbali na sekta tofauti tofauti, vile vile tuna umuhimu mkubwa, bali tuna wajibu hasa mkubwa katika kuweza kukaa na vijana wa kike na wa kiume katika muda tofauti, katika maeneo tofauti, kila mmoja kwa wakati wake, kuweza kujua mahitaji yao ya kiroho, ya kinafsi.
Naam.
Ya kimwili ni rahisi kuyajua kwa sababu mtu lazima ale, yanajulikana.
Ya kawaida.
Ya kawaida mtu lazima anywe, hataki kuulizwa mtu utakula leo mchana au leo utalala. Kulala, kunywa kawaida.
Ni jambo la kawaida.
Naam, lakini kujua mahitaji yao ya kiroho tunaita alhajatu nafsia.
Ndio.
Nini mahitaji yao katika nafsi zao, wanahitaji kitu gani? Na zile hali zao za kifikra na mawazo, kipi wamepungukiwa, kipi wamekosa, kipi wanatafuta, vipi watafute?
Mm.
Lazima tukae nao tuwashauri.
Mm.
Sasa kuwachia vijana washauriane wao kwa wao, hawajishauri wao wenyewe, ndio inapelekea kufikia hatua mtu akaona kwamba ameshajishauri kakosa njia ya kufanya, kaona bora sasa aamue kwamba nafsi yake ni haki yake mwenyewe, kumbe si haki yake mwenyewe.
Mm.
Anaamua bora ajitoe katika uhai kabisa, kwa kuwa hapati mtu wa kumshauri. Wazazi pengine washatengana, wako mbali, au wazazi hawakai na watoto, pengine wanalelewa kwa bibi yao au kwa mtu jirani pengine na mengineyo.
Mm.
Kwa hivyo lazima wazazi walezi warudi katika misingi ya kwamba wawe qurana, wawe wa karibu mno na marafiki kwa wale ambao wanawalea. Hiyo itasaidia kuweza kuwapunguzia yale ambayo yanawafika katika mawazo yaliokuwa si sahihi.
Naam.
Hizi ni katika baadhi tu, tunasema kwamba dondoo kwa lugha za kisasa dondoo chache katika masala ya haya tatizo hili la kuwa na msongo wa mawazo, lakini yako mengi ya kuzungumzwa.
Dondoo.
Turudi kwako kwanza, kisha tuendelee baada ya.
Shukrani sana Sheikh Shabani Batashi.
Lizidi nawiri kundi la faidika, lijazie nuri Ilahi rabbuka, lizidi nawiri kundi la faidika, lijazie nuri Ilahi rabbuka, lizidi nawiri kundi la faidika.
Faidika na mawaidha.